E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Juma Lokole. Juma Lokole bwana ameweza kuona picha mpya ambazo Paula akaweza kuziposti katika mwonekano fulani hivi ambao umeleta maswali mengi sana, umezua maswali mengi sana kwamba je, Paula ni mjamzito au sio mjamzito? Mbona hizi picha jamani anaziposti sasa hivi na tunafahamu Paula ni mjamzito? Kuna nini kinachoendelea? Kwa hiyo watu design kama wamepagawa hivyo, wamechanganyikiwa. Paula anawachanganya kweli kweli, haieleweki kitu gani ambacho Paula kinaendelea kwake. So Juma Lokole bwana amekuja na kuposti hiyo picha alafu na kuweka kiemoji cha love. Yakaja akasema mtoto mzuri sana huyo. Tunajiuliza why yupo kimya, yuko wapi? Au kaenda kufungua hospitali Hanang? Au Marioo kakata waya wa chaji. Yakaja akasema tulizana mwehu wewe. Yakaja akasema the same question was I asking. Yakaja akasema pia kwamba even me najiuliza hivyo hivyo. Kasa kwamba kaka Omari ni Msambaa kamfunda watu wa Tanga sio wa kawaida. Anasema kwamba alafu kapenda kuacha utoto. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba Paula anatakiwa kujua kuwa kwenye umri wa mababi kashapita, aache utoto, aachie kina Lola. Yakaja akasema hivi, unajua maana ya babi? Anasema wivu umekujaa na uzee wako huo. Kwa sababu kwamba katika watu wasiojielewa ni wewe. Paula ana ukubwa gani sasa? Hebu acha wivu. Anasema kwamba alopewa kapewa. Yakaja akasema pia kwamba ndo shangae Nicki Minaj na udada mkubwa, lakini bado anajiita babi, sembuse Paula. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje? Anasema kwamba Miki ana miaka 40 na bado anajiita babi. Anasema kwamba ije kuwa Paula mwenye miaka 21, manake huyu hapa anamaanisha Nicki Minaj. Yakaja akasema pia kwamba anazidiwa hata na Kaira wa Sheta. Yakaja akasema nyo wivu tu kina Nicki Minaj ameshangazi lakini bado anajiita mababi. Anasema Paula ana ukubwa gani? Hebu mwacheni mtoto wa watu. Yakaja akasema pia kwamba age goes sio children anymore. Yakaja akasema pia kwamba hapo kama Nicki Minaj alafu kawa mpole, hataki shobo na watu, hana mambo mengi siku hizi. Yakaja akasema yani mpaka raha, kwa sababu kwamba ana mimba kubwa. Yakaja akasema kwamba unafikiri ukiwa na mimba mambo mengi utayatoa wapi? Wewe kutwa kichefuchefu, Insta yenyewe unaiona inanuka muda wote. Yakaja akasema pia kwamba anaedeti naye hana hela ya kumspoil, ndo maana karuka mkojo kaenda kukanyaga nyaa. Yakaja akasema pia kwamba nikimwangalia tu naona kama kichwani hakuna akili. Basi Marioo anaona mtoto wa Sheta alivyo kwamba basi Marioo anaona mtoto wa Sheta alivyo, ila alivyo tahila atatataka kuzaa na huyu aongeze UTI da. Alichokiandika huyu sijui ana maana gani. Kwa sababu kwamba mimba yetu iko wapi jamani? Yakaja akasema aliyekwambia na mimba ni nani? Nenda kamuulize. Yakaja akasema kwamba nasikia ana bifu na Kaira. Alitakiwa yeye ndo apewe uchipukizi. Yakaja akasema pia kwamba kweli mpe mimba atulie. Katulia mwenyewe kweli. Kwa sababu kwamba kweli adui yako muombee mimba tu. Kwa sababu kwamba haya sasa wambea, huu ndo muda wenu. Anasema kwamba hamchelewi kuweka kasoro. She is amazing. Kwa sababu kwamba Paula anapatia wambea kazi ya kutafuta mimba. Huyu akaja akasema pia kwamba wamepoza kama mkojo wa ngedere. Huyu akaja akasema chezea kukaa ndani wewe, hakuna mambo ya vacation Dubai wala Zanzibar. Yakaja akasema Marioo usipoe. Anasema kwamba utalaanika na laana za wambea. Okay. Okay, anamaanisha kwamba Marioo usipooa. Sasa maandika Marioo usipoe. Anasema Marioo usipooa utalaanika na laana za wambea. Kwa Sasa kwamba ana mimba ebo kwisha habari yake na hivyo anaga nyota mwe. Kwa sasa kwamba anaona Paula yuko na Marioo ametulia sana na hata maskendo maskendo ya mitandaoni hamna. Juma Lokole anataka aanzishe viskendo vyake. Yakaja akasema kwamba wewe si wa kutupostia hii picha bila caption, sijapenda Juma Lokole, why? Yakaja akasema babi Paula, kwa sasa kwamba hana jipya mjini, nyota yake imefubaa pamoja na mamae. Yakaja akasema kumbe wanaweza kutulia na maisha akaendelea tu vizuri, safi sana ise. Kwa sasa kwamba mwili umepoa kweli kweli. Kwa sasa kwamba sema Wandengereko sio watu wa ise. Yaani kamfungia Paula na nyota yake yote. Wakati hupo mziki baba yake P Funk Majani alishindwa ise. By the way, huyu anasema kwamba Marioo sio poa, Wandengereko sio poa, sio watu wazuri. Yaani kamfungia Paula na nyota yake yote wakati hapo mziki baba yake wakati huo, lakini labda wakati huo mziki baba yake mwenyewe P Funk Majani alishindwa ise. Anasema kwamba ndiyo maana mimi Mdengereko hanitongozi jamani. Yaani hata kama alifata hela unajikuta, hata kama ulifata hela unajikuta umezama mazima mazima. Anasema kwamba mtoto wa watu hata maisha anakula vizuri, Mdengereko yuko kashanganya. Jamani, yeye alichokiandika anajua mwenyewe. Yakaja akasema pia kwamba mwacheni Paula ajifungie kwanza jamani. Yakaja akasema pia kwamba katulia kweli hadi kasura cha umri wake kanakuja kwa mbali. Yakaja akasema Juma Lokole msalimie Uncle Shamte. Yakaja akasema kafia wapi siku hizi huyu jamani. Yakaja akasema Marioo fundi bwana, ndio kiumbe pekee anayeswitch taa za Paula.